Ndani ya nyumba ya Mungu, ndani ya chumba. Na Yeremia akafanya jinsi Mungu alivyomwambia, akajaza mabakuli, akawaketisha, akawaambia kunyweni divai. Lakini wakasema hii ni nyumba ya Mungu. Hata kama ni nyumba ya Mungu, huyu ni nabii wa Mungu ambaye analeta maneno kutoka Mungu kuambia watu. Hatutatii neno lake, tutatii neno la mzazi wetu. Mzazi wetu alisema tusinywe divai wala tusijenge nyumba wala tusilime mashamba ya mizabibu kusudi tuishi mzuri katika nchi ya ugeni. Sasa nauliza, Yerusalemu, Israeli ambao Mungu alichagua taifa teule, hawatii agizo la Mungu. Wewe na mimi ambao tumechaguliwa, tumekombolewa, tumetoshwa katika watu wa ulimwengu, je, tunashika neno la Mungu vilivyo? Hao watoto walishika neno la mzazi wao. Hana mbingu ya kuwabeba, ni mtu ambaye aliumbwa na Mungu, lakini watoto walitii ile sauti mzazi alisema, musinywe divai, musinywe divai. Je, jinsi neno la Mungu limesema leo, umelikubali na umelitii na kwenda jinsi neno la Mungu linasema? Yaani mambo Mungu anakataza, je, hauyafuatilii, hauyatie ndani ya moyo wako na kuyatenda? Amri za Mungu ni 10. Je, zile amri za Mungu nazishika? Biblia inatuambia ya kwamba wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Hao wana wa Rekabu walitii sauti ya mzazi wao kuambia msinywe divai wala msilime mashamba ya mizabibu wala msijenge manyumba. Na hawakufanya hivyo, walitii ile sauti, wakasema tuko hapa Yerusalemu leo sababu ya vita ambayo Nebukadnezar alileta, na ndiyo maana tuliepa ile vita ya Wakalidayo, tuko hapa mjini leo. Lakini mahali tulitoka sisi hatunywi na hatujenge nyumba wala hatulimi na hatutakunywa sababu huko nabii. Hatutakunywa sababu huko nabii. Wangapi leo wanapotoshwa na watu wengi ambao wanajidai ni watumishi wa Mungu? Unaona mavalio yake na wewe unafata. Jinsi ulifundishwa unakwepa, unaacha, unaanza fata yale ambayo anafanya. Mungu atusamehe sana na Mungu asaidie kanisa. Jinsi ulifundishwa wewe mwenyewe unajua jinsi ulivyofunzwa neno la Mungu, jinsi lilikwambia utaenenda hivi, lakini leo unafanya namna gani? Sauti ya Mungu umeikwepa, neno la Mungu unaanza kulikwepa, unaangalia mwingine jinsi anafanya na ndivyo ufanye. Je, Yeremia alikuwa mpagani? Hapana. Alisikia sauti ya Mungu ikamwambia, nitakufunza neno juu ya watu hawa wapagani. Namna gani wanatii sheria ya mzazi wao kuliko kutii mimi. Lakini nina watu ambao nimechagua hawanitii. Mungu atusaidie sana. Na sisi tutii sauti ya Mungu. Neno la Mungu jinsi linatuambia na ndivyo tuenende. Kama limekataza tusinywe pombe na tusinywe pombe. Likitukataza tusizini, tusizini. Likikataza tusiibe, tusiibe. Likisema tusiue, tusiue. Likisema tusichukiane, tusichukiane. Tupendane. Tuishi katika amani na upendo. Likikwambia hivi unavaa haiko vizuri, acha hivyo. Usijifananishe na watu wa ulimwengu. Lakini leo kanisani mtumishi aseme usijifananishe, usivale sawa watu wa ulimwengu. Ya ni hatari. Na mambo ambayo yanaonekana kwenye luninga siku ya leo, utaona waimbaji wanaimba vizuri, wanafanana watu wa dunia, na wenyewe walikuwa wanafata Yesu Kristo kwa ukweli. Wanaanza kuangalia na kuiga ile mambo, wanasema wale nao si waimbaji. Kuko zile nyimbo ambazo ni kelele mbele za Mungu. Wanapendeza watu kuliko kumpendeza mwanadamu. Wanapendeza watu kuliko kumpendeza Mungu. Wanaimba kwa kufaidika, wanaimba kwa kupendeza watu, lakini ndani ya mioyo walio wengi hawajulikani mbele za Mungu. Tabia zao, hali yao, Wewe peke unaona jinsi anavaa, unaona kama kabisa ile mavalio yake inamwakilisha Yesu Kristo. Watu wengi leo wamekwisha kupotoka kwa njia mbalimbali, wakiangalia kwenye luninga wanaona wenye wanavaa, wanasuka nywele, wengine wanafanya mambo mengine mengine, wanasema aha, kumbe na mimi ninaweza kufanya kitu hiki. Ah, omba Mungu Roho Mtakatifu akufunulie namna gani utajibeba katika ulimwengu huu. Wale watoto waliwaambia, nchi hii ambayo mnakaa mko wageni, kusudi mjiokoe na nchi hii ya ugeni, msifanye hiki. Na sisi katika ulimwengu tuko wageni, tuko wapitaji, tuna nchi ambayo tumeandaliwa. Sisi si wa dunia, tusiige watu wa dunia. Kuna watu ambao wameishi katika dunia hii hawatambui ya kwamba ni wageni. Sisi sote ni wageni, lakini kuna watu ambao wataenda katika uzima wa milele na wengine wataenda angamia milele. Njia ni mbili. Yesu amesema kuna njia nyembamba na njia ambayo inakuwa pana, na walio wachache ndio watapitia katika ile njia nyembamba. Na tujitahidi sana kufanya mapenzi ya Mungu kusudi tupite katika ile njia iliyo nyembamba. Na katika njia nyembamba muna mambo mengi ya kutisha, muna wanyama wakali, tena muna miba ya kusonga watu, muna visike, muna upepo mkali njiani. Lakini tufanyeje? Tuombe Yesu Kristo atuwezeshe. Unaweza kuwa ndani ya nyumba, lakini uko katika njia nyembamba. Katika nyumba yako kuna miba ambayo itakusonga, lakini vumilia ile miba, uende sawasawa na mapenzi ya Mungu kusudi ufikie ukomo. Mtu mmoja aliuliza Yesu, Bwana, je, ni watu wachache ndio wataokoka? Yesu akamwambia, jitahidini kuingia, yaani kujitahidi, kujikaza, kujikaza kwenda haraka, kwenda kama ilivyo mapenzi ya Mungu. Jitahidi. Ukisikia wanakuambia jitahidi, yaani wakati unakuwa mshida, unakuwa mumatatizo, unakuwa katika mawazo mbalimbali, wanakutia moyo. Unaweza feli, lakini wanakuambia jitahidi, haiyakuwa mwisho wa maisha. Jitahidi kuendelea, usisimame hapa, endelea mbele, usiwaze mengi. Hata kama ulishindwa, endelea tena, kesho utapata. Umutie moyo, sababu kule ambako tunaenda, kila mtu binafsi atatoa ripoti ya kazi alizozifanya mbele za Mungu. Hakuna atakayebeba mzigo wa mwingine. Kila mmoja.